Tulifanikiwa kucheza na tuliingia hatua ya robo fainali. UDOM haituzidi kidogo sana magoli 3, ilikuwa twende nusu fainali, lakini mashindano ni mashindano. Tulikuwa na 31, wao walikuwa na magoli 34. Kwa hiyo unaweza kujua juhudi ambayo wachezaji wameifanya. Kwenye mpira wa volleyball wanawake tumeibuka washindi wa pili. Kwa hiyo ninaomba Mwalimu Ali, naomba ukakabidhi kombe la mshindi wa pili la mchezo wa volleyball wanawake. Makamu mkuu wa chuo upokee kwenye mchezo wa basketball, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kimeibuka washindi wa kwanza. Ninaomba Saidi Neema Kibonde akabidhi kikombe cha ushindi wa kwanza kwa mchezo wa basketball.
Hii ni kutoka Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, ambapo timu ya staff ya chuo hiki cha Sayansi na Teknolojia Mbeya imeibuka kidedea kutoka na jumla ya makombe 4 kati ya timu nyingine za staff ambazo zimeshiriki za vyuo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Naitwa Brighton Benedict wa Umoja TV Mbeya.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.